Leo Simba inafanya tukio la kihistoria na la kipekee. Tunaingia kwenye kitu tunaita digital revolution. Leo tunafanya mapinduzi ya kidigitali. Na kabla sijakwambia lipi hasa ambalo tunataka kulifanya leo, jambo la kwanza labda turudi nyuma katika historia ya mambo haya ya mawasiliano na kila kitu. Tunafahamu dunia imepita katika nyakati nyingi. Kuna wakati zilikuwa zinaitwa zama za mawe, zilikuwepo zama za chuma, zama za viwanda. Hapa wakati huu ambako tuko muda huu kwenu, hizi ni zama ambazo zinajulikana kwa jina la zama za taarifa, information era. Na katika zama za taarifa hakuna jambo lenye thamani, hakuna jambo la muhimu kama taarifa. Ndio maana kuna msemo wanasema information is power. Yule ambaye ana taarifa zote nzuri na za wakati mwafaka anakuwa ana mamlaka na uwezo kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo Simba tumeamua kuwa klabu ya kwanza Tanzania kutumia fursa hii ya kihistoria, fursa hii ya aina yake kuweza kwenda katika dunia ambayo ipo. Kwa hiyo leo natumia nafasi hii kwa niaba ya wana Simba kutangaza kwamba leo tunazindua kitu kinaitwa Simba App. Simba App ni jukwaa la kidigitali ambalo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanachama na washabiki wa Simba wanapata taarifa wanazozitaka kwa wakati, taarifa sahihi na taarifa ambazo zinawafanya wazidi kuwa karibu na klabu yao. Uongozi wa Simba unafahamu kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu ya wanachama, klabu ya washabiki ambao wana kiu ya kupata taarifa kwa haraka, kwa wakati na zenye manufaa. Lakini katika dunia ambayo tunayo sasa, ishu kubwa sio tu kuwa na taarifa, lakini taarifa pia za klabu ni namna mojawapo ambayo vilabu vinapata mapato. Kwa hiyo ukiangalia klabu kama Manchester United, ukienda klabu kama Barcelona, wote wana vitu vinaitwa Barcelona labda app, Manchester United app. Na sisi Simba kwa sababu hatutaki kubaki nyuma. Baba wa taifa alituambia Watanzania kwamba wakati wenzako wanatembea wewe unabidi ukimbie. Simba tumeamua kukimbia kwenda mbali zaidi na kuanzisha kitu ambacho hakijawahi kufanya klabu yote hapa Tanzania. Hii Simba App ndio itakuwa sehemu ambako washabiki wa Simba wanapata taarifa za vikosi ambavyo vinacheza kwenye mechi kabla ya wakati, kabla ya mechi haijachezwa, taarifa zote za usajili, taarifa za kuhusiana na namna gani unapata jezi, namna gani unapata kila kitu. Kwa hiyo ndio hiki ambacho tunakizindua leo, na tunaomba washabiki, wanachama wa Simba na watu wote ambao wanapenda kupata taarifa sahihi, hata kama sio shabiki wa Simba, tunaomba mjiunge na Simba App, na kama imeweza ilivyotolewa, inawezekana kuna watu wengine pengine washakuwa na app hizi, lakini sisi ndio timu ya kwanza ambao tutakuwa kwenye simu za Android. Kwa hiyo kama una Samsung, una Tecno, una kila kitu, lakini pia tuko kwenye iOS. Kwa hiyo kwenye iPhone pia watu wataweza kupata taarifa hizi za Simba kwa wakati na kila kitu. Na kwa sababu hili jambo hatuna mchezo nalo, hii shughuli ya kuwapa tu video exclusive inaanza leo hii. Leo Simba inacheza mechi Morocco na timu ya daraja la kwanza ligi ya Morocco, na hiyo ni mojawapo ya mechi za pre-season. Kwa hiyo leo kwa mfano baada ya mkutano ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye Play Store au App Store, ukadownload Simba app yako, ukalipa hiyo shilingi 2000 yako. Leo hii wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata lineup ya timu yetu ambayo iko Morocco sasa hivi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua nani kafunga goli la kwanza leo Morocco. Na wewe utakuja kujua nini ilikuwa maelezo ya mwalimu mara baada ya ile mechi. Kwa hiyo leo utamu sio kama unachelewa, utamu unaanza leo hii kwenye Simba app kwa shilingi 2000. 2000 unaweza ukanywa si soda 4 au 3 ukazimaliza hapo, lakini 2000 unapata taarifa za Simba mwezi mzima. La kwanza. Na huo utamu hauishii hapo. Leo hii tena kufikia majira ya saa 2 usiku kwa washabiki na wanachama wa Simba ambao watakuwa wamedownload app ya Simba app leo hii wataambiwa Simba Day ni tarehe ngapi. Taarifa tunazo tayari, kila kitu tumeshafanya. Kwa kweli viongozi wamepambana, tumepata tarehe nzuri, siku nzuri kwa ajili ya kufanya Simba Day na mambo yote yamekaa vizuri kabisa. Na leo majira ya saa 2 tukimaliza mechi yetu ya Morocco, pale pale pia tunawaambia Simba Day inafanyika tarehe ngapi. Lakini watakaopata taarifa wa kwanza ni wale ambao watakuwa wamedownload app yetu mpya ambayo tumeizindua na tunaizindua hii leo. Kwa hiyo itakuwa mimi nasema mtu yoyote ambaye anapenda Simba na atakuwa haja download hii kitu atakuwa anakosa uhondo, kwa sababu mwaka kila nikiutazama nauona ni mwaka mtamu sana. Hebu fikirieni washabiki wa Simba, hivi ninavyozungumza na nyie, Wachezaji 12 wa Simba wameitwa katika timu tofauti za mataifa hapa Afrika, kuanzia Tanzania, Rwanda, Uganda na kwingineko mpaka Zimbabwe. Lakini pamoja na wachezaji 12 kuwa hawapo kambini, watu waliobaki Morocco, tunamzungumzia mtu kama Peter Banda, tunamzungumzia mtu kama Duncan Nyoni, tunamzungumzia kina Jonas Mkude, tunamzungumzia Rally Bwalya. Hizo mashine ziko Morocco. Yaani kuna 12 hawapo, lakini kuna 14 wamebaki kule na ambao majina yao kama ndio. Sasa mtu ambaye anataka kupata raha za Simba za mwaka huu, na shauri ni lazima leo udownload Simba app. Ndio namna pekee ya kuonesha namna unavyopenda timu yako na kila kitu. Na mara nyingi wanachama wa Simba walikuwa wanazungumzia hivyo, na Simba sisi tuko milioni 1. Kwa hiyo tunashindwa kuchangia shilingi 1000 moja. Sasa Simba leo imeleta kitu cha kuonesha wana Simba, tuoneshe ukubwa wa Simba. Mtu anayependa Simba kutoa shilingi 2000 kwa mwezi nadhani sio kazi kubwa sana. Kama tunakuja kuangalia mechi moja shilingi 5000 mechi ngapi, lakini nadhani huu ni wakati wa kujiunga na Simba app. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season. Lakini siwaambii leo tunakwenda wapi hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba app tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Watu wameona tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine. Ni wapi? Una download Simba app, unakuwa wa kwanza kujua.